Epuka dhambi ya kujikataa hata kama umekataliwa. Siku moja niliamua kusoma habari za Abraham Lincoln baada ya mara nyingi sana kusikia kuhusu habari zake. Ukweli ni kwamba nilishtuka sana baada ya kugundua kuwa Abraham Lincoln aliwahi kushindwa zaidi ya mara 8 katika chaguzi mbalimbali alizowahi kugombea nchini Marekani. Lakini pia aliwahi kufeli mara 2 katika biashara alizowahi kuzianzisha. Hata hivyo, kwa kuwa aliamua kwa dhati kufanikiwa, mwisho wa siku alijikuta anafanikiwa na kuwa rais wa Marekani. Lincoln si mtu wa kwanza kufanikiwa baada ya kufeli mara nyingi. Bilionea mkubwa wa China Jack Ma anasema kuwa alifeli mara nyingi sana katika biashara na pia alijaribu kuapply kuingia katika chuo kikuu cha Harvard mara 3 akakataliwa. Hata hivyo, Oprah Winfrey naye kwa mara ya kwanza alipojaribu kwenda kwenye vituo cha redio na kutaka kuwa mtangazaji, aliambiwa kwamba sauti yake haifai kabisa kumfanya awe mtangazaji mahiri. Lakini leo sio tu alishafanikiwa kuwa mtangazaji, bali pia anamiliki mitandao ya vyombo vya habari. Niliposoma juu ya Les Brown akiwa na shauku ya kuwa mzungumzaji katika mihadhara na pia mtangazaji mahiri wa redio, alienda mara moja katika kituo cha redio kutafuta kazi, ambako mara kadhaa alinyimwa kabla hajakubaliwa. Leo hii amekuwa mzungumzaji maarufu sana, na nilimsikia siku moja kuwa aliwahi kuzungumza kwa lisali moja na akalipwa dola za Kimarekani 400,000. Ni kama kusema watu wote waliofikia kileleni waliwahi kukataliwa katika hatua moja ya maisha yao, ila wenyewe hawakujikataa kabisa. Kuna watu wengi ambao leo wameacha kufuatilia ndoto zao kwa sababu walishawahi kukataliwa katika hatua fulani ya maisha yao. Kuna watu wameamini kuwa hawawezi kuendelea mbele kwa sababu baba yao aliwakataa na hawatambui tena. Kuna watu wanaamini hawawezi kufanikiwa kwa sababu walifeli shuleni na waliaminishwa kufeli mitihani ndio kufeli maisha. Kuna watu wamekata tamaa ya kuendelea mbele kwa sababu walishawahi kuanzisha biashara na ikafeli. Kuna wakati wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu walikataliwa au walikimbia na watu wanaowapenda sana maishani mwao. Kama unataka kufanikiwa, ni lazima utofautishe kukataliwa na kujikataa. Watu wanaofanikiwa maishani ni wale ambao wanajua kuwa kukataliwa hakuna nguvu kama kujikataa. Hata kama ukikataliwa na kila mtu, ila wewe mwenyewe ukajikubali, lazima utatimiza ndoto yako. Jambo la muhimu ni kuwa kila unapokataliwa usikubali kujikataa hata kidogo. Kuna wakati utahitaji kujiambia maneno wewe mwenyewe ya kukusaidia kushinda changamoto zinazokukabili. Unakutana na changamoto inakuangusha chini, inakutoa machozi, inakuvunja moyo, inakutia simanzi na inakufanya udharaulike. Unachotakiwa kusema na kujiambia ni kwamba nimekataliwa, lakini sijajikataa. Kila siku kumbuka kuwa unayo nafasi ya kuanza upya. Unayo nafasi ya kuinuka tena. Unayo nafasi ya kusonga mbele. Unayo nafasi ya kuishinda changamoto yako. Unayo nafasi ya kuvuka vikwazo vyote vinavyokukabili na vilivyokukwamisha. Kama umekataliwa na mmoja, kuna watu 1000 bado wanaoweza kukubali. Usikubali kukataliwa na mtu mmoja kukufanya usiamini kukubaliwa na maelfu ya watu wengine. Je, hivi wewe umewahi kukataliwa? Basi uwe makini usijikatae na wewe mwenyewe. Kama hautajali, naomba useme maneno haya bila kujali nimekataliwa mara ngapi na watu wangapi. Kuanzia leo najikubali na naamini wako wengi wanaonikubali. Sitakata tamaa kwa kukataliwa na watu wachache, wakati wako maelfu wanaonikubali. Nitaendelea mbele kuitimiza ndoto yangu. Kama umesema maneno haya, sina shaka leo umetengeneza mwanzo mpya na umeanza safari ya mafanikio kuelekea katika kilele cha ndoto yako. See you at the top.